Mwalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoanza kunisikiliza leo, tuna topic inasema kama umeanza kukumbana na vita na mapigo haya saba juu ya muda wako na Mungu kukubariki kumekaribia. Vita hivi vinapoanza kutokea kwenye maisha yako, jua muda wa kukubariki Mungu umekaribia. Watu wengi hatujui kuwa kupitia vita tunaweza kupata baraka. Wana wa Israeli vita ilipokuwa kubwa sana, ndipo walikuwa wanaelekea kwenye kukombolewa. Mungu alipowapa taarifa wakazipokea kwa furaha, lakini baadaye vita ikaongezeka, wakaanza kutumikishwa kupitia kawaida na Farao na watumishi wake. Lakini kumbuka, hapo ndipo baadaye tunaona vita ya mapigo 10 na mpiga Farao, na mwisho wa mwisho anakuja kuangamia kwenye bahari ya Shamu. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka 30. Kwa usiogope, vita ni sehemu mojawapo kubwa ya wewe kupelekwa kwenye level kubwa zaidi kwenye maisha yako. Cha kwanza, unapoona unakataliwa na watu wengi kwenye maisha yako, lakini wewe unazidi kumwamini Mungu, sasa usiogope. Lakini cha pili, unaonewa na unapokuwa unamwamini Mungu usiogope. Lakini tatu, unashangaa unapitia magumu na kuporomoka, iwe ni kiuchumi, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara, usiogope. Muda mwingine Mungu anakutengeneza na kuondoa vitu visivyo sahihi kwenye maisha yako. Lakini nne, ni tamaa zinaanza kukushambulia kupita kawaida. Kumbuka Yesu Kristo mwenyewe alijaribiwa na tamaa. Kumbuka alijaribiwa kwenye Mathayo 4:1 mpaka 11, alijaribiwa kwenye Luka 4:1 mpaka 13. Lakini pia tunaona Daniel alipojaribiwa, tunaona yeye Adam alipojaribiwa alishindwa. Lakini pia tunaona na Daudi alipojaribiwa kwa kumwangalia mke wa Uria na kumtamani, alishindwa hadi akazini na kumua Uria. Kwa hiyo kuna vitu jitahidi kushinda. Tamaa zinapokuja, jua muda mwingine Mungu anataka kukubariki. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kukuletea zile tamaa ili zizae dhambi, ili shetani akutawale. Usikubali. Soma Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13. Lakini tano ni kiu ya utakatifu na kuchukia dhambi inaongezeka ndani yako, jua ni muda wa kubarikiwa unakaribia. Sita ni kibali kisicho cha kawaida kinaanza kutembea ndani yako, kibali mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Nashangaa Roho Mtakatifu anaanza kukupenda na anakupa ndoto zinazotimia, anakupa maono yanayotimia, anakupa ishara mbalimbali za mwili na za rohoni. Lakini pia unashangaa unaanza kupata kibali mbele za watu. Lakini saba na mwisho ni Mungu anaanza kusema nawe kupitia ndoto, kupitia maono, na mambo yanatokea na mambo yanatimia na mambo yanafanikiwa. Ukiona haya usipuuze, ni Mungu anasema na wewe, Roho Mtakatifu anasema na wewe. Usiposikiliza sauti yake utajichelewesha, lakini unaposikiliza ukaanza kumtafuta, ukaanza kusoma neno sana, kuomba sana, kujitakasa na kutembea naye na kuruhusu kuwa na maono na ndoto na kutembea katika kusudi lake na kile alichokuruhusu kufanya, nakupa uhakika utaanza kutembea katika baraka za Mungu kupita kawaida. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.